Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Kamera za Adventure247 Media leo zimepata bahati vile vile ya kukutana na mtangazaji ambaye ni pia mdau wa soka Issa Ndokeji, na leo tumeamua kuja kuzungumza lile swala ambalo lipo mjini sasa hivi, mechi ya Simba dhidi ya Yanga kupeperushwa au kuahirishwa, na tutapata maoni mbalimbali au tutapata maoni kutoka kwa mdau Issa Ndokeji. Habari yako kaka?
Fresh kabisa.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Mdau wa soka na vile vile haupo kati ya mmoja wapo hapo mjini?
Mimi niko wilayani huko.
Uko wilayani. Bila shaka umefuatilia vizuri ili sekeseke ambalo limetokea mechi ya Simba dhidi ya Yanga kupeperushwa, na lawama nyingi zimeonekana zikienda katika kila sehemu, TFF, bodi ya ligi, lakini kwa wizara, kote kote limegusa. Wewe kama mdau wa soka na vile vile mwandishi maarufu kabisa au mwandishi maarufu kabisa hapa nchini, shida ilikuwa wapi na au maoni yako unaona yanaenda wapi, sehemu gani zaidi?
Yaani unajua ukisema kusema shida iko nani? Mimi naona kwamba wote wako sawa. Yanga wameleta kanuni ambayo ni sawa kabisa kwamba mechi ipaswa kuchezwa saa 11 kwa mujibu wa matangazo. Maana unajua takriban niseme wiki 2 mpaka 3 mechi ilikuwa ikitangazwa bwana saa 11 siku fulani tarehe 8 au sio mwezi wa 5. Sasa ile kitendo cha kusema bana mechi isogezwa mbele kwenda saa 1 kitu ambacho kilishtusha. Umeelewa eh? Sasa Yanga wamestick katika kanuni ambayo of course ipo kanuni kweli ipo, ambayo inasema bana mechi itarushwa timu kulingana na masaa, yani masaa 24 kabla muda wa awali ndio tutatoa tangazo la nini la mechi kusogezwa mbele, yani kusogezwa mbele muda, na vile vile vitafanyika ndani ya masaa 24. Sasa kwa nini inakuja lawama kwamba inaonekana Yanga kama amekeuka hivi taratibu za TFF, lakini TFF nao wanatakiwa angalia kanuni si wao wametengeneza. Sasa kwa nini wao wanakinzana na kanuni? Yanga wanasema kwenye kanuni. Sasa kuna ile kwa nini Simba amefuata muda uliotangazwa wa pili ule? Huwezi jua kiliongelewa nini. Unajua hapa kila mtu hataki kuweka kitu wazi. Simba aliambiwa nini na Yanga aliambiwa nini? Na je, watu wanalalamika tu kwamba, lakini msingi wa malalamiko yote haya watu wanataka kujua ni kwa nini mechi imesogezwa mbele. Hicho tu. Yaani TFF akitoka sasa hivi kutoka mbele wakasema bwana sisi tuliambiwa kwa na wizara, lakini sababu ambayo tuliambiwa hasa ni hii. Ndio hicho ambacho mpaka sasa hivi kipo kwenye mabano. Sasa TFF anamtupia mpira bodi ya ligi. Bodi ya ligi anamtupia mpira TFF. Sasa tuelewe nani? Sababu bodi ya ligi wanafanya kazi kwa mujibu wa TFF. TFF na bodi ya ligi ni kitu kimoja. Wanasema ni bodi ambayo inategemea, lakini kiutendaji haijitegemei kabisa. Kiutendaji inafyonza tu ile ya TFF inapeleka kule. Lakini bodi ya ligi kama bodi ya ligi haijitegemei. Nakumbuka mara mwisho kipindi cha Tenga bodi ilikuwa inafanya kazi kama bodi kabisa, ni bodi pase. Lakini kuja kwa Malinzi, kuja kwa Karia hapa, bodi haijitegemei. Bodi inafanya kazi kulingana na matakwa ya TFF. Wakienda kinyume na hapo basi, hata mikataba mingine wanakaa TFF, lakini mkataba wa bodi ya ligi wanakaa TFF, wanafanya mambo yao hivyo. Kwa hiyo ikitokea mambo magumu kama haya, naona TFF wanajitoa, wanampa bodi ya ligi. Lakini kiuhalisia watakiwa tuambie bwana, sababu ya kusogeza mechi mbele ni hii. Kwanza tunataka tujue hilo, sababu ya kusogeza mechi mbele. Alafu sasa tuanzie kujadili ni haki ya nani, nani kwa kwenye mstari gani, nani kwenye mstari gani. Sasa hii tena imekuwa TFF, bodi ya ligi, mara wizara. Wizara wenyewe wanasema tu sisi tuliopata option hii fulani, lakini hatukusema mechi kusogeza mbele. Sasa tumuelewa nani hapo?
Sisi ni wadau wote wa michezo na vile vile ni wakereketo wa soka la Tanzania, na tunaweza, maneno yetu yanaweza yakainua mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kweli.
Neno moja ambalo limeshiba kwa TFF, wizara pamoja na bodi ya ligi.
Mimi nadhani ni kuwajibika tu. Sote. Wizara wajibike sehemu yake, TFF wajibike sehemu yake, na bodi ya ligi wajibike sehemu yao. Kuwajibika vipi? Ingekuwa kwa wenzetu kidogo tu, watu wangeshajishusha chini tayari. Juzi tumesikia mambo mechi ya Manchester ile ilivyo, Manchester na Liverpool iliahirishwa, lakini tuliona kilichotokea.
Na Liverpool.
Watu wajaa uwanjani, fujo, na sasa hivi kipindi cha corona mechi hazichezwi na mashabiki ndani, umeelewa? Lakini pia kuna matukio ambayo huwa yanalazimu mechi iahirishwe au isogezwe mbele. Umeelewa? Mechi ya Azam na Yanga kucheza saa 2:15 usiku ilikuwa tarehe 21 kama sikosei. Ilitoka taarifa bwana, mechi hiyo itasogezwa mbele mpaka saa 2:15 kwa sababu uwanja kutoka matumizi ya mambo mengine, si ndio? Kulikuwa kuna mashindano ya Qur'ani pale, watu hawakudoubt kwenye hilo swala, si ndio? Mechi ilipigwa baadaye, hiyo siku hiyo muda uliopangwa ilipigwa. Palikuwa pana sababu pale. Sasa vitu hivi vinatakiwa viende yani visiende kwa mabavu kwamba mimi bwana ndo TFF, mimi ndo nini. Kuna kanuni hapo mzee. Yanga wako kwenye kanuni. Kwa watu akisema waende mbele, hatujui sababu kwamba akasema mkubwa ashindwe, lakini wako kwenye kanuni. Umeelewa?
Asante sana.
Haya.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.